Nchi ya Ujerumani ni mwenyeji wa kombe la mataifa ya Ulaya 2024 maarufu kama Euro 2024. Ni takribani miaka 18 imepita tangu Ujerumani ilipoandaa kombe la dunia ambalo Italia ilishinda. Fainali za kombe la mataifa ya Ulaya zitafanyika msimu wa joto kuanzia Juni 14 hadi Julai 14 mwaka 2024 katika viwanja 10 nchini Ujerumani. Viwanja 9 kati ya 10 vilitumika katika kombe la dunia la mwaka 2006 isipokuwa Dusseldorf Arena. Ni muhimu kukumbuka kuwa jiji la Munich ni mwenyeji kwa mara ya pili mfululizo baada ya kuwa miongoni mwa majiji 11 kuwa mwenyeji wa shindano hilo katika msimu wa joto wa mwaka 2021. Na hivi ndivyo viwanja 10 vitakavyotumika katika mashindano ya Euro ya mwaka 2024. Kiwanja cha kwanza ni Olympic Stadion. Ni uwanja ambao mechi za timu ya Hertha Berlin ambayo kwa sasa inashiriki ligi daraja la pili huchezwa. Ulikuwa mwenyeji wa michezo ya Olympic ya mwaka 1936, fainali ya kombe la dunia ya mwaka 2006 na fainali ya ligi ya mabingwa ya mwaka 2015, na umekuwa mwenyeji wa fainali ya kombe la Ujerumani kila mwaka tangu mwaka 1985. Uwanja huu una uwezo wa kubeba watazamaji 71,000 katika jiji la Berlin na utakuwa mwenyeji wa fainali ya kombe la mataifa ya Ulaya kwa mwaka 2024 mnamo Julai 14. Ulifunguliwa Agosti 1936 wakati wa utawala wa Wanazi na ukakarabatiwa mwaka 2000 na mwaka 2004. Berlin, ambao kwa sasa ndio mji mkuu wa Ujerumani baada ya kuunganishwa mwaka 1990, ni moja kati ya miji inayovutia. Jiji hili linavutia watalii, limejaa historia na utamaduni kama vile lango la Brandenburg na mnara wa televisheni wenye urefu wa mita 368. Uwanja wa pili ni Allianz Arena. Uwanja huo ulijengwa na klabu ya Bayern Munich mwaka 1960, ukafunguliwa mwaka 2005. Uwanja huu ulikuwa mwenyeji wa ufunguzi wa kombe la dunia la mwaka 2006 na fainali ya ligi ya mabingwa ya Ulaya ya mwaka 2012 wakati Chelsea iliposhinda mwenyeji Bayern Munich kwa mikwaju ya penalti. Pia mechi za kombe la Ulaya la mwaka 2020 katika msimu wa joto wa mwaka 2021 zilichezwa katika uwanja huu. Huu ndio uwanja ambao mechi ya ufunguzi kati ya Ujerumani na Scotland utakaopigwa Juni 14 utapigwa hapa majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Jiji la Munich lina wakazi takriban milioni 1.600,000. Ni jiji la tatu kwa ukubwa nchini Ujerumani, eneo lililojaa historia, majumba, bustani na kitovu cha unywaji wa bia. Uwanja wa tatu ni Signal Iduna Park. Huu ni uwanja wa timu ya Borussia Dortmund. Ni mojawapo ya viwanja maarufu duniani kutokana na ukuta wa njano wa mashabiki. Uwanja huu ulifunguliwa mwaka 1974 na ukafanyiwa ukarabati mwaka 2003 na una uwezo wa kubeba watazamaji 62,000. Umetumika kwenye mechi muhimu ikiwa ni pamoja na fainali ya kombe la UEFA ya mwaka 2001 kati ya Liverpool ya Uingereza na Alaves ya Uhispania. Utatumika kucheza moja ya mechi mbili za nusu fainali katika kombe la Ulaya maarufu kama Euro ya mwaka 2024. Dortmund ni kitovu cha utamaduni wa eneo la Ruhr. Eneo hilo lililokuwa maarufu miaka 50 kwa makaa ya mawe, chuma na bia, lakini kwa sasa ni maarufu kwa teknolojia. Uwanja wa nne ni MHP Arena. Uwanja huo umekarabatiwa na kuwa wa kisasa zaidi tangu kujengwa kwake mwaka 1933 na una uwezo wa kubeba watazamaji 51,000. Uwanja huu ulitumika katika kombe la dunia la mwaka 1974 na mwaka 2006, kombe la Ulaya la mwaka 1988 na fainali ya kombe la ligi ya mabingwa Ulaya ya mwaka 1959 na mwaka 1988 pamoja na riadha ya dunia ya mwaka 1993. Uwanja huu upo katika mji wa Stuttgart, ni mojawapo ya miji muhimu ya viwandani na makao makuu ya watengenezaji magari ya Mercedes. Uwanja wa tano ni Volkspark Stadion. Uwanja huo ulifunguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1953, ukafanyiwa ukarabati mwaka 2000 na kuandaa mechi za kombe la Ulaya la mwaka 1988 na kombe la dunia la mwaka 1974 na mwaka 2006. Volkspark Stadion upo katika mji wa Hamburg, mji wenye bandari kubwa ya kimataifa, historia tajiri ya kitamaduni, usanifu mzuri wa majengo na maisha ya usiku ambayo huwa ni kivutio kwa watalii wengi na una uwezo wa kubeba watazamaji 49,000. Uwanja wa sita ni Merkur Spiel Arena unaomilikiwa na timu ya Fortuna Dusseldorf ambayo ilishiriki mara ya mwisho ligi kuu katika msimu wa mwaka 2019 na mwaka 2020. Uwanja huu ambao zamani ulijulikana kama Rhein Stadion ulikuwa mwenyeji wa mechi za hatua ya makundi za kombe la Ulaya la mwaka 1988 na una uwezo wa kubeba watazamaji 47,000. Dusseldorf, mji mkuu wa jimbo la Rhine-Westphalia Kaskazini. Mji huo una wakazi takriban 650,000. Rhine-Westphalia ni jimbo lenye watu wengi zaidi nchini Ujerumani. Uwanja wa saba ni Rhein Energie Stadion, uwanja wa klabu ya Cologne iliyoshuka daraja hadi daraja la pili. Ulikarabatiwa kwa ajili ya maandalizi ya kombe la dunia la mwaka 2006 baada ya kufunguliwa mwaka 1923 na kufanyiwa ukarabati wa awamu ya kwanza mwaka 1975. Uwanja huu ulikuwa mwenyeji wa mechi za kombe la Ulaya la mwaka 1988, kombe la shirikisho la mwaka 2005 na kombe la dunia la mwaka 2006. Tangu mwaka 2010, uwanja huu umetumika kwa fainali ya kombe la wanawake la Ujerumani pamoja na mechi za kandanda za Amerika kwa mpira wa magongo na matamasha, na una uwezo wa kubeba watazamaji 43,000. Cologne ni nyumbani kwa zaidi ya watu milioni 1. Ni nyumbani kwa maeneo muhimu zaidi ya watalii nchini Ujerumani kama kanisa kuu la St. Peter, urithi wa dunia wa UNESCO. Uwanja wa nane ni Deutsche Bank Park. Huu ni uwanja wa timu ya Frankfurt ambao ulifunguliwa Mei 1925 ambao unabeba watazamaji 47,000. Uwanja huu ulikuwa mwenyeji wa kombe la dunia la mwaka 1974 ikijumuisha ufunguzi wa kombe la Ulaya la mwaka 1988, kombe la shirikisho la mwaka 2005 na kombe la dunia la mwaka 2006. Frankfurt ni eneo la kimataifa la fedha na biashara. Mji huo uko kwenye kingo za mto Main. Ni jiji la tano kwa ukubwa nchini Ujerumani na magorofa yake ya kipekee limepewa jina la utani Manhattan. Uwanja wa tisa ni Red Bull. Huu ni uwanja wa kisasa wenye paa la kisasa ambalo lilifunguliwa mwaka 2004. Ni uwanja pekee utakaochezewa kombe la Ulaya katika eneo la iliyokuwa Ujerumani Mashariki unaobeba watazamaji 40,000. Uwanja huu ulitumika katika mechi za kombe la dunia la mwaka 2006. Ni uwanja wa klabu mpya ya RB Leipzig tangu mwaka 2010. Mji wa Leipzig umejaa historia na ndipo alipoishi mwanamuziki Johann Bach siku za nyuma. Mji huo ulishuhudia maandamano ya amani mwaka 1989 huku Ujerumani ikijiandaa kuunganisha sehemu hizo mbili. Uwanja wa mwisho ni Veltins. Uwanja huo ulifunguliwa mwaka 2001 na ni nyumbani kwa timu ya Schalke FC, bingwa mara saba wa Ujerumani, na kwa sasa inashiriki ligi ya daraja la pili. Uwanja huu una paa linaloweza kufunguliwa na kufungwa. Uwanja huo uliandaa fainali ya ligi ya mabingwa ya mwaka 2004 na robo fainali ya kombe la dunia la mwaka 2006. Uwanja huu upo katika jiji la Gelsenkirchen lililokuwa maarufu kwa makaa ya mawe na chuma, lakini siku hizi ni kijani kibichi, sinema, safari za boti na viwanda vya kale.
Hivi ndivyo viwanja 10 ambavyo vitatumika katika mashindano ya Euro ya mwaka 2024 yatakayoanza mnamo Juni 14 na kumalizika Julai 14.